Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Wakati tukisubiri upande wa pili wa Marekani uweze kuachia vifungu vyao na vyenyewe tujaribu kupitia kuwa hivi vifungu vinavyotajwa na Irani kuwa ni halisi au ni vya upande mmoja. Lakini leo niliona kwenye jarida la CNN wameandika katika kile walichokiandika ambacho wao wanasema kuwa ni makubaliano ya vifungu 14, wamechukua yale yale ambayo niliyokuambia, maanake wamenukuu yale yale. Nitakupitisha hapo baadaye tuendelee na hilo. Lakini leo mchana kulikuwa na taarifa moja ambayo ilitolewa na Rais Donald Trump, na hii lazima uelewe kwa sababu kuna pressure kubwa sana. Kuna pressure kubwa sana ndani ya Israeli, pressure kubwa sana ndani ya Marekani. Wazayuni wanasukuma kweli kweli kete zao kuhakikisha kuwa huu mpango wa Donald Trump anautupilia mbali na kukaa kwenye njia ambayo Israeli wanaitaka. Nilikuwa natazama kwenye peji moja ya Israel Jewish Breaking News, kuna posti moja waliweka wakawa wanatoa listi ya matajiri duniani wakimtaja kama Elon Musk ni tajiri namba moja duniani ambaye utajiri wake anamiliki kiasi cha dola trilioni moja nukta ngapi mbili saba nadhani utajiri wake. Halafu mtu wa pili ambaye wamemuweka pale kwenye ule utajiri wameandika Mujtaba Ali Khamenei ambaye utajiri wake unafikia dola bilioni 300. Income yake inatoka wapi? Unajua walivyoweka Elon wameandika technology, halafu huyu income yake inatoka wapi? Yani hizi fedha kazipata wapi? Basi wameandika pale American taxpayer, yani walipa kodi wa Marekani ndio wamemfanya Mujtaba kuwa katika list ya mabilionea, yani kuwa mtu mwenye fedha wa pili duniani nyuma ya Elon Musk. Yote hii ni dhihaka baada ya kupoteza. Unajua kwa nini kinawauma roho? Nitakwambia kitu kimoja kuwa Amerika toka State of Israel imekuwa established, anaweza kusema kuwa toka State of Israel imeanzishwa ile 1947, Marekani hakuwa sana sana, lakini Marekani alivyoanza kuisaidia Israeli mpaka kufikia leo ni takriban Marekani ametoa kiasi. Unajua kabla ya vita ya Gaza, Marekani alikuwa ameipatia Israel katika umri wake watoka ilivyoanzishwa mwaka 47, Marekani alikuwa imeipatia Israel kiasi cha bilioni 280 dola. Dola bilioni 280 alikuwa kaisha ipatia Israeli. Ilivyoingia vita ya Gaza, kwa hiyo fedha ambazo Marekani tayari ameshazisukuma kwa Israeli ni bilioni kama 300 plus katika umri wa zaidi ya miaka 77, katika umri wa zaidi ya miaka 77 ya taifa la Israeli. Kinawauma roho, ndani ya miezi minne ya Irani anaidhinishiwa na Marekani kiasi cha fedha ambacho Israeli aliidhinishiwa kwa miaka 77, karibu miaka 80 ndio aliidhinishiwa. Lakini ndani ya miezi minne tu ya vita, Marekani anaidhinisha kiasi kikubwa cha fedha ambazo zinatakiwa kwenda Irani, kiasi kikubwa ambacho Israeli hajapewa katika kipindi hicho. Lakini kwa muda mfupi Irani anaidhinishiwa fedha kama hizi. Kwa hiyo ndani ya Israeli kuna malalamiko makubwa, kuna manunguniko makubwa na kutokukubaliana kwa hali ya juu. Ndio maana ukisikia ndani ya Israel, mfano Israel leo imefanya kiasi mashambulizi kule Lebanoni katika kulazimisha ile njia wanayoitaka wao, yani katika kumlazimisha Donald Trump ajae kwenye mfumo, yani katika kuonyesha kwa sababu Israeli wanacholalamika ni kuwa hawapo kabisa kwenye mazungumzo, yani hawajaitwa, hawajashirikishwa wala unajua, wakati lilipoonekana hili swala kwa washirika wa Ulaya kwenye mgogoro wa Ukraini, watu walidhani kama sawa, Ulaya walikuwa wanalalamika sana, sisi tunahusika, sisi ndio wenye msiba, kwa nini hatupewi wala hakuna kiti chetu? Trump alikuwa akizungumza na Putin, anazungumza na Zelensky peke yake. Wenzake Ulaya alikuwa kawafungia vioo, kapandisha kabisa, hataki kusikia.
Kile alichowafanyia ndiyo anachokifanya hivi sasa. Kwa hiyo ndani ya Israeli manunguniko ni makubwa sana, ndio maana dhihaka zimekuwa nyingi sana na kutokukubaliana kumekuwa kukubwa sana. Rais Trump leo alisema hivi, anaonya kwamba anasema yuko tayari tena kuchukua hatua za kijeshi ikiwa Teherani haitafuata majukumu yake, siku mbili kabla ya kusainiwa makubaliano ya kukomesha vita kati yao. Trump anasema hapana, sio mwisho, ni mkataba wa makubaliano. Trump alisema katika mkutano wa G7, akimaanisha makubaliano yanayotarajiwa kusainiwa nchini Uswisi Ijumaa. Nisipopenda tutarudi kuwapiga mabomu, aliongeza, pamoja na rais alipokuwa anaongea na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi. Ikiwa watatenda, tutarudi moja kwa moja kuwarushia mabomu katika vichwa vyao, kwa sababu walitenda vibaya kwa miaka 47, akimaanisha Jamhuri ya Kiislamu ya Irani iliyoanzishwa katika mapinduzi ya Kiislamu na ya kuondolewa madarakani utawala wa kina Shah Pahlavi, mshirika wa Marekani mwaka 1979. Vita kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Irani vilianza Februari 28. Sasa hili sidhani kama napaswa kulitolea maelezo sana katika hiki ambacho Donald Trump anasema wasipofata tutawatandika sawasawa. Nadhani nilikuwa nikimsikiliza nani moja, yes, nilikuwa nikimsikiliza Robert Pape. Robert Pape huyu ni mchambuzi alikuwa akitoa tathmini yake kujibu kauli ya Donald Trump kuwa tutashusha mabomu tena ndani ya Irani. Yeye ndio anajibu hili swala, mimi wala sitaki kulijibu. Anasema hivi, Rais Trump alishapoteza mabomu, yani kama anategemea turufu ya mabomu, yeye alishapoteza. Anasema kuhusu bomu hilo hilo ndio likaifanya Irani kuwa na nguvu zaidi, lilipata Hormuz kupitia hayo hayo mabomu, Irani waliimiliki Hormuz. Sasa Rais Trump yuko hatarini kupoteza mazungumzo. Enzi za Irani ya ushawishi mkubwa inakaribia kuanza, hata haijashinda katika ushawishi. Anasema yani kuwa enzi za Irani kuwa na ushawishi mkubwa ndio zinakuja. Kwa hiyo anamjibu Donald Trump kuwa kama Trump anatishia kuwa atatumia mabomu kuwaangamiza, basi anajitisha mwenyewe kupitia mabomu yake. Hayo mabomu ndiyo yaliyosababisha hii hali ikatokea hivi sasa. Haya mabomu ndiyo yaliyosababisha Irani akawa na nguvu kabisa. Hayo mabomu ndiyo yaliyosababisha hii hali ya sasa. Robert Pape ameendelea kusema wakati anatoa maoni yake, aliendelea kusema, unajua alikuwa akiwaelezea Marekani na Israeli. Anasema Marekani aliendelea kusema akasema Israeli ndiyo iliyoshindwa zaidi katika hii vita. Anasema tunapoona hili likiendelea, tukirudi tu hadi Februari 27, siku moja kabla ya wao kuanzisha vita, siku moja kabla ya wao kuanza kuishambulia Irani, ilikuwa Israeli kwa msaada wa Marekani ndiyo iliyokuwa ikipata mikataba ya Abraham. Sasa ni kinyume chake. Unaona mikataba ya Abraham imetoweka kabisa. Yaani anachozungumza kuwa kuanzia tarehe 27 ukirudi nyuma utaona kuwa Israeli ilikuwa ina ushawishi mkubwa, na nimewaeleza hili. Kuna mmoja wa maafisa wa Israeli alizungumza juzi akasema kuwa kama tungekuwa tunajua matokeo ya hiki ambacho tulikiparamia, basi tusingeingia kwenye vita kabisa. Yaani kama tungejua kuwa matokeo ya vita ambayo tumekuwa tukiitakataka kuwa majibu ya matokeo ya hiyo vita tutaangukia hapa tulipo, basi tusingeingia kabisa kwenye hiyo vita. Yaani hataki, anasema tusingeingia kwenye vita. Anaendelea kusema Pape kuwa Marekani imekuwa mtetezi mkubwa na mdhamini kwa Israeli kwa miongo mingi sana, si tu kutoa pesa bali pia kutoa usaidizi wa kijeshi. Sasa unachokiona kwamba nguvu ya Marekani kama mdhamini wa Israeli inaelekea kwingine, hilo linaidhinisha Israeli moja kwa moja pia. Kwa hivyo Israeli sasa imetengwa kuwa peke yake. Wanaoyaona mambo katika jicho tunaoliona sisi, sio sisi tu, ni wengi wanaoona hii nadharia. Kama kuna mtu bado anajaribu kujidanganya kuwa hii hali itageuka, huu upepo hausomi katika nadharia hiyo. Ili waweze kubadilisha upepo katika nadharia hiyo ambayo wanajaribu kutuaminisha, Marekani aendelee kujipiga kitanzi, kwa sababu ni ananing'inia kwenye kitanzi. Kwa hiyo akitaka kupata zaidi ya pale, aingie zaidi Kujaribu kujikaanga zaidi, huenda akapata chochote. Kwa hiyo uamuzi ni juu yake kuwa naweza nikaingia au nikabaki pale pale, au niamue kurudi nitulie, au nibakishe. Katika ile nadharia ambayo huwa nawaambia, mazungumzo yana ishara mbili tu. Unakaaje kwenye meza ya mazungumzo? Nakaa kwenye meza ya mazungumzo nimeshikilia nipate, niidhinishiwe. Nakaa kwenye meza ya mazungumzo kwa sababu nataka kunusuru kilichobaki. Marekani amekaa kwenye meza ya mazungumzo, anataka nini? Ameshikilia, anataka aidhinishwe au anataka kunusuru kilichobaki. Hiyo ni juu yako kujua Marekani amekaaje, yani amekaaje kwenye haya mazungumzo. Je, ni muamuzi au anapanga nini katika haya mazungumzo? Kuwa yuko kwenye nafasi ya kuamua kuwa hili litakuwa hivi au hili litakuwaje. Sasa hayo ndio ya Nigeria. CNN leo nilikuambia imeandika hii taarifa. Kabla sijarudi kwenye vifungu vile ambavyo nilikuambia nitaendelea kutoka kifungu cha 7 kukuambia. CNN inasema hivi: makubaliano kati ya Irani na Marekani yanaweka wazi masharti ya kusitisha mapigano kati ya wapinzani hao wakali, kufunguliwa tena kwa mlango wa bahari wa Hormuz, unafuu wa kifedha wa Irani na kurudiwa kutoka Teherani kwamba haitawahi kutengeneza silaha za nyuklia kulingana na nakala ya rasimu ya maandishi iliyopatikana kwa CNN. Makubaliano hayo ya uelewa yenye vifungu 14 bado hayajatolewa rasmi, lakini nakala yake ilipatikana na CNN kutoka kwa afisa wa Marekani. Mwanadiplomasia aliyeyaona katika mkutano wa kilele cha G7 nchini Ufaransa wiki hii alithibitisha, kama vile vyanzo vingine viwili vya kidiplomasia vilivyo na ujuzi wa mazungumzo hayo. Kwa kuzingatia usiri wa Marekani na wa Irani kuhusu lugha hiyo, bado haijulikani wazi kama maandishi ya rasimu yaliyoshirikiwa na CNN yataakisi maneno halisi ya hati ya mwisho ambayo inatarajiwa kusainiwa ana kwa ana Ijumaa nchini Uswizi. Maelezo ya kiufundi pia yanakamilishwa ili maneno bado yaweze kubadilika. Msemaji wa ikulu ya White House alisema maandishi hayo hayaakisi makubaliano halisi. Chini ya rasimu ya makubaliano, Marekani itairuhusu Irani kuuza bidhaa zake za mafuta pamoja na petroli chemical, na Teherani inaweza kutumia mfuko wa maendeleo wa dola bilioni 300 ikiwa itatimiza ahadi zinazohusiana na mpango wake wa nyuklia katika mazungumzo zaidi. Hati hiyo haijumuishi maelezo mahususi kuhusu kitakachotokea kuhusu urani iliyorutubishwa ya Irani. Afisa huyo wa Marekani aliambia CNN kwamba maandishi hayo yanaakisi makubaliano yaliyosainiwa kidigitali na Rais Donald Trump na makamu wa Rais JD Vance pamoja na spika wa bunge la Iran Mohammad Bagheri Ghalibaf siku ya Jumapili. Wakizungumza na CNN, maafisa wa Marekani wamepuuza umuhimu wa hati yenyewe, wakiita hati ya kisiasa ambayo haionyeshi ahadi muhimu ambazo Iran imefanya kwa Marekani, hasa kuhusu mustakabali wa mpango wa nyuklia wa Teherani. Ikulu ya White House haikujibu ombi la kutoa maoni ilipowasilishwa na rasimu iliyopatikana na CNN. Shirika la habari la Irani lisilo rasmi Tasnim lilielezea matoleo yaliyovuja ya rasimu hiyo kuwa si sahihi. Bloomberg hapo awali ilichapisha toleo la rasimu hiyo. MOU inatarajiwa kusainiwa rasmi Ijumaa na kusababisha dirisha la siku 60 la kujadili masharti ya mwisho ya makubaliano. Sasa ukiangalia hata CNN wanachokijadili na wanachokizungumza ni kile kile ambacho ni rasimu ile ile iliandikwa na Bloomberg, rasimu ile ile imeandikwa na CNN, rasimu hiyo hiyo imeandikwa na Tasnim, rasimu hiyo hiyo nimeisoma nilikusomea kwenye Al Arabiya, rasimu hiyo hiyo. Yani hatupati rasimu ya upande wa pili ambayo inakanusha rasimu ya hii ambayo tunayoieleza. Sasa tungepata ile ya upande wa pili tungeoanisha kuwa hii taarifa ni ya ukweli, sio ya ukweli. Lakini delay, yani kuchelewa kwa upande wa pili kutoa teksti zao au kutoa maelezo yao kuhusu rasimu ya makubaliano, nalo ni jambo ambalo linazidi kutia mashaka kuwa rasimu iliyopo na inayozunguka mtaani huenda ikawa na ukweli kiasi, kutokana na kuwa upande wa pili ambao umekuwa ukijaribu kutafuta ushindi kupitia vyombo vya habari haujatoa rasimu wala hatuoni rasimu nyingine, licha ya kuwa wamekuwa wakijaribu kukanusha baadhi ya mambo huku wakikubali baadhi ya mambo, huku wakisisitiza katika upande wa pointi chache ambazo wanaona ziko upande wao, kwa sababu ukisikiliza mara nyingi rasimu ya upande wa magharibi wamesimamia tu kuwa Irani haitokuwa na uwezo wa kumiliki nyuklia, lakini haiendi mbali zaidi kuhusu masuala mengine yoyote. Ndio rasimu ambayo inayozunguka katika kipindi hiki. Sasa nilikusomea haya mambo yote nikaenda mpaka namba 6 nilivyokuacha mchana. Sasa naendelea namba 7 ya Rasimu hiyo jinsi inavyozungumza katika kuichambua na kuielezea. Namba 7, kifungu cha 7 kinasema Marekani itaahidi kukomesha kwa ratiba itakayokubaliwa kama sehemu ya makubaliano ya mwisho aina zote za vikwazo vinavyoikabili Jamhuri ya Kiislamu ya Irani kwa sasa, ikiwa pamoja na maazimio ya Baraza la Umoja wa Mataifa na pamoja na bodi ya magavana wa Shirika la Kimataifa la Nishati la Atomic IAEA na vikwazo vyote vya upande mmoja vya Marekani, vyote vya msingi wa pili. Yani anakusudia kusema kuwa yani kupitia kifungu cha 7 Marekani italazimika kulifti sanction zote anazozikabili kwa Irani, yani vikwazo vyote vinavyokabili kwa Irani, vikiwemo vikwazo ambavyo Marekani alivipeleka kwa Irani kupitia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, lakini vikiwemo vikwazo ambavyo alipewa Irani kupitia shirika la Atomic Nishati na Atomic la duniani IAEA, ambavyo na vyenyewe vinatakiwa viondolewe. Kifungu cha 8 kinasema Jamhuri ya Kiislamu ya Irani inasisitiza kwamba yenyewe haitokuja kuwahi kutengeneza silaha za nyuklia. Jamhuri ya Kiislamu ya Irani imekubaliana kwamba hatima ya nyenzo zilizoimarishwa na hatima ya masuala mengine yote yanayohusiana na nyuklia yaliyokubaliwa kwa pande zote, ikiwa pamoja na mahitaji ya nyuklia ya Irani, yatashughulikiwa vya kutosha katika makubaliano ya mwisho. Hapa ndio inaponipa mashaka kuwa pale ukirudi upande wa pili wanasema ameahidi kuwa ataachia urani, ameahidi kuwa atavunja vinu vyake vya nyuklia na hawatorutubisha, hali ya kuwa hiki kifungu cha 8 kinasema kuwa hawatokuwa na nyuklia, lakini jinsi wanavyozungumza wanasema kuwa masuala hayo yatashughulikiwa vya kutosha katika makubaliano yajayo. Jambo la 9, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na Marekani zenyewe zinakubaliana kwamba zikisubiri makubaliano ya mwisho zitadumisha hali ilivyo. Irani itadumisha hali ilivyo katika mpango wake wa nyuklia na Marekani haitaweka vikwazo vipya dhidi ya Irani na kuimarisha vikosi vyake katika eneo hilo. Yaani kifungu hichi kinasema kuwa katika kipindi hiki cha mazungumzo watadumisha hali iliyopo. Kudumisha hali iliyopo ni kuwa Marekani hatoongeza vikosi vyake vya kijeshi vilivyopo pale, wala hatoanzisha chokochoko yoyote kwa Irani. Na katika kipindi hiki cha mazungumzo Irani hatoanzisha urutubishaji wowote wa urani katika kipindi hiki cha mazungumzo ndani ya siku 60. Jambo la 10 linasema Marekani inaahidi kwamba mara tu baada ya kusainiwa kwa mkataba huu wa makubaliano na hadi tarehe ya kuondolewa kwa vikwazo, idara ya hazina ya Marekani itatoa msamaha kwa mauzo ya nje ya mafuta ghafi ya Irani pamoja na bidhaa za petroli na huduma zote zinazohusiana, ikiwa pamoja na benki, bima, usafiri na kadhalika. Hapa ukiangalia kifungu cha 7 na hiki cha 10 vinakwenda kufanana, isipokuwa hapa inaenda kuongezeka ikiwemo mabenki, bima na usafiri. Yaani haya yote pia yataondolewa katika ile vikwazo. Jambo la 11 inasema hivi: Marekani inaahidi kwamba kutokana na maendeleo ya mazungumzo kuelekea makubaliano ya mwisho, fedha na mali zilizozuiliwa au za Jamhuri ya Kiislamu ya Irani zitatolewa na kupatikana kikamilifu. Fedha hizi ziwe zimehifadhiwa katika akaunti kuu au zimehamishwa, zitatumika kwa malipo yoyote ya mwisho ya wanufaika yaliyoamuliwa na Benki Kuu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na zitapatikana kikamilifu kwa matumizi. Marekani inaahidi kutoa vibali na leseni zote muhimu kwa msingi huu. Yaani fedha hii ukiangalia hapa hivi vikwazo kuwa hizi fedha zote zitapatikana, sio zitatumwa kwa Irani jinsi wanavyosema kuwa zitapatikana. Yani kwa mujibu wa, yani unajua Irani anaweza kuwa anaagiza nje, labda tunaagiza kitu fulani. Kwa hiyo zile fedha zilikuwa zimeshikiliwa, Irani hawezi kupewa hizi, hawezi kupewa hiki. Mfano nitakwambia kuna taarifa moja inaonyesha kuwa katika makubaliano hayo watarudi kwenye kifungu ambacho kilitumika kwenye mkataba wa JCPOA wa Barack Obama ambao ulitaka kufufua mashirika ya ndege ya Irani. Niliwahi kuambia ndege zaidi ya 103 zilikuwa zimewekewa oda kununuliwa wakati huo, mpaka Trump anavunja makubaliano ya mwaka 2018, Irani ilikuwa imepokea ndege 3 tu. Kwa hiyo walikuwa na ndege zaidi ya 100. Kwa hiyo kuna malipo ambayo yalikuwa yamelipwa, labda fedha zimeshikiliwa, lakini kuna malipo ambayo Irani ilikuwa ikihitaji bidhaa kutoka nje. Sasa walikuwa wanashindwa kulipa kwa sababu walikuwa kuna vikwazo, wanahisi kuwa hatuna fedha, lakini fedha zao ziko freezing, yani zimezuiliwa, freezing asset. Sasa kwa hili Marekani anaahidi kuwa atatoa leseni zote muhimu za msingi, yani kuruhusu Sasa Irani anaweza kufanya malipo kwa yani benki kuu ya Irani inaweza ikaidhinisha malipo, na zile benki ambazo ziko nje zinashikilia fedha ya Irani zikakubali kuachia zile fedha zikaenda kwenye malipo ambayo ya bidhaa ambazo zitarudi ndani Irani. Ndio kifungu hichi kinasema. Jambo la 12, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na Marekani zinakubaliana kwamba utaratibu wa utekelezaji utaanzishwa ili kusimamia utekelezaji uliofanikiwa na ahadi ya baadaye ya mkataba wa mwisho. Yaani hii ni kifungu cha uaminifu kwa pande zote mbili. Kifungu cha 13 kinasema kufuatia kutiwa saini kwa mkataba huu wa maelewano na baada ya kupokea uhakikisho kuhusu kuanza kwa utekelezaji wa kifungu cha 4 na cha 5 na cha 10 na cha 11 vya mkataba huu wa maelewano na kuendelea kutekeleza hatua hizi, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na Marekani zitaingia katika mazungumzo ya mkataba wa mwisho pekee kuhusiana na vifungu vilivyobaki. Sasa hapo wakifika cha 13 wanarudi kuanza kujadili nyuklia, kwa sababu vifungu vinavyokuwa vimebaki hapa kuwa ni nyuklia. Unaona, mpaka 14 hakuna makombora, mpaka 13 hakuna makombora, hakuna proxy, hakuna Hormuz. Hapa sasa ndio kazi iko hapa. Hormuz iko mwanzo, ya kwanza na ya pili iko Hormuz. Kifungu cha mwisho kinasema mkataba wa mwisho utaidhinishwa kupitia azimio la lazima la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Yaani Irani anacholazimisha kuwa mkataba huu hautakiwi kubaki kuwa mkataba wa Marekani. Mkataba huu unatakiwa uwe ni mkataba wa Umoja wa Mataifa, ni kama vile vile ulio JCPOA, lakini Marekani alitumia nguvu na kulazimisha kupindua sheria zilizoidhinishwa na Umoja wa Mataifa. Sasa ndio hiki anachokisema kuwa mkataba wa mwisho utakuwa unaidhinishwa na Umoja wa Mataifa ambao utakuwa ni kifungu cha 14. Jamani, hayo ndiyo yaliyopo. Sasa hatuwezi kuyapigia mstari kama nilivyoambia hapo awali kuwa tutasubiri kuja kuona au kusikia yale yaliyopo katika upande wa pili ambao bado umekuwa ukisuasua karibu kutoa vifungu hivyo vyote, tuone kuwa je, upande wao vifungu ambavyo vinajadiliwa au vinavyozungumzwa ni hivi ambavyo tunavisoma na kuvitia kwenye vyombo vya habari vingi, au Marekani wana vifungu vyao vingine tofauti kuklia vifungu vya Irani au kufanya marekebisho. Hapo tutakuja kuyajua tena, muda utatupa majibu ya yote.
Rahby Digital, haki na ukweli.